Asante Dar es Salaam. Hii ni TBC Dodoma, tunaendelea na taarifa ya habari. Serikali imefanya mabadiliko eneo la ujenzi wa hospitali ya Uhuru wilayani Chamwino kutoka eneo la awali ambalo ujenzi wake ulikwishaanza, na kwamba mradi huo sasa utaanza upya katika eneo jingine lililoko mkabala na barabara kuu ya Dodoma Dar es Salaam. Mabadiliko ya eneo la ujenzi yamekuja siku chache baada ya ziara ya rais mkoani Dodoma, ambapo ndani ya siku moja za makabidhiano ya eneo hili mkandarasi Suma JKT chini ya TBA kazi imeanza.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo amefika hapa kukagua maendeleo ya mradi huu, akieleza sababu za mabadiliko hayo.
Tumeshifti kuja hapa kwa jambo moja kubwa, kuongeza accessibility, unafuu wa wananchi kufika kwa karibu eneo hili. Hilo ni moja. Kwa hiyo manake hapa wananchi tumeona kwamba itakuwa ni rahisi zaidi.
Kabla ya kuhamishiwa eneo jingine, hospitali ya Uhuru ilianza kujengwa hapa eneo lenye ukubwa wa hekari 104 penye umbali wa kilomita 3 kutoka barabara kuu. Nini hatima ya mradi huu baada ya mabadiliko?
Mawazo yetu ya baadaye tuna manake kutakuwa na extension ya Uhuru nini Hospital. Kwa hiyo tunawezekana tukafanya hii Uhuru Hospital kama ni general, lakini tukawa na sehemu maalum kwa ajili ya kulinda hadhi za kina mama. Hapo ni kina mama peke yao.
Wasimamizi wa mradi wa hospitali ya Uhuru kutoka Suma JKT na wakala wa majengo TBA wamemweleza waziri maendeleo ya mradi huo wenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 3.
Mradi huu tulikabidhiwa sasa tarehe 23 mwezi wa 11, lakini tumeanza rasmi tarehe 25 mwezi wa 11 na tunatarajia kumaliza tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2020.
Mimi ni Victoria Patrick.
Bodi mpya ya shirika la umeme nchini TANESCO ikatumia siku ya leo kukagua miradi mbalimbali ya kimkakati serikalini pamoja na vyanzo vya kuzalisha umeme hapa makao makuu Dodoma.
Bodi mpya ya shirika la umeme nchini TANESCO katika ziara yake ya kwanza kutembelea mradi wa upanuzi wa njia kuu ya umeme kutoka kusini mwa Tanzania kuelekea nchi za kaskazini kupitia kituo cha kupooza umeme cha Zuzu jijini Dodoma, ujenzi ambao unagharimu dola milioni 23. Mratibu wa mradi Peter Kigadi anaeleza maendeleo ya mradi.
Kituo hiki awali kilikuwa na uwezo wa kutupatia megawati 48. Kwa sasa tunaongeza uwezo, kitakuwa na uwezo wa kutupatia megawati 248.
Baada ya kukagua mradi, mwenyekiti wa bodi Dr. Alexander Kiaruzi anaweka wazi vipaumbele vya taifa mbele ya watendaji wa TANESCO.
Kipaumbele cha kwanza ni kwamba nchi inataka kuwa kwenye uchumi wa kati, na uchumi wa kati unafika uchumi wa kati kama hiyo nchi ina viwanda. Viwanda haviwezi kuwepo kama hamna umeme. Kwa hiyo kipaumbele chetu ni kwamba tuzalishe umeme mwingi uwezekanavyo.
Lakini nini mipango ya baadaye?
Kuweza kufanya biashara ya kununua umeme kama tunahitaji, kuuza umeme kama tunahitaji.
Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.